Kwa jina la kijiji hiki cha Kiza, naomba mapenzi yao yavunjike.
Iko nafasi ndani ya moyo wangu, tukiitumia tutaishi.
Nikilala tu usiku nikifumba macho huwa kuna kimvuli nakiona cha mtoto wa kike.
Nikiwa ni nani anayejua ukweli wa mapenzi?
Malkia yuko wapi?
Hilo sio jukumu langu la kujua Malkia yuko wapi. Nadhani unatambua utaratibu wa himaya hii. Nenda kawaulize vijakazi wake.
Kiza. Kiza. Malkia yuko wapi?
Malkia. Malkia ka.
Na kwa nini unajiumauma? Niko hapa.
Samanini. Shikamoni. Eti mnapafahamu kwa mzee Nature?
Oh, kwa mzee Nature?
Hatupafahamu kwa mzee Nature.
Mke wangu, ina maana wewe ndio hupafahamu kwa nani? Kwa mzee Nature? Ah, utakuwa sio kweli. Hiyo ni roho mbaya tu.
We mwanaume, nimekwambia shh.
Kiza. Kiza. Atuju. Ndio malkia wangu. Naomba utupishe mara moja. Sawa. Moza, vipi kuna shida? Shida ipo mdogo wangu. Pili, mama anauliza mpango wako mpaka leo haelewi. Mbona kimya sana?
Samahani. Huyu mkaka mbona kama nimeshawahi kumwona? Nishawahi kumwona wapi? Nitakuwa nimemfananisha.
Huyu dada mbona kama sura yake sio ngeni? Niliwahi kumwona wapi?
Mambo.
Ah, poa. Wewe unaonekana ni mgeni kwenye hiki kijiji.
Mm.
Hiyo salamu unaosalimia, sidhani kama kuna mtu anaweza akakuelewa. Hiki ni kijiji cha Kiza.
Mbona wewe umeitikia?
Sidhani kama hilo ni muhimu kwa sasa. Sema shida yako.
Nilikuwa naulizia kwa mzee Nature. Unapafahamu?
Napafahamu ndio. Ni uelekeo huu ulikotoka. Sema ni mbali sana. Ila ukihitaji naweza nikakupeleka.
Sawa.
Panda basi haraka, maana kuna safari zingine ninazo. Nataka kuwahi.
Shuka.
Sasa mbona umeniambia nishuke alafu wewe unaondoka? Umechoka kuendesha?
Siondoki. Niko na wewe mpaka ufike kwa mzee Nature. Ila nimetaka tu tutembee.
Alafu mbona njia tunayopita kama imesaulika? Na mwili wangu naona kama unanisisimka hivi. Pia tangia tumeanza safari sijamuona mtu mwenye baiskeli. Kwa nini wewe unayo?
Niliwahi kuishi mjini pia. Na babu yangu aliponitaka nije kijijini, nilimletea hii baiskeli kama zawadi. Lakini hakukubali kuipokea. Alisema sio mila na desturi zao. Hivyo nimekuwa nikiendesha mwenyewe kwa kipindi chote. Karibu kwenye kijiji cha Kiza. Hapa kwetu hata usipoongea mazingira huzungumza. Twende. Mzee Nature. Mzee Nature. Wenyewe.
Wema binti yangu, hatimaye uko salama. Karibu nyumbani. Hapa ndio tutakapoishi kwa sasa.
Baba, mbona haukunielekeza hili?
Mzee Nature. Shikamoo.
Marahaba.
Samahani bwana, mimi nilikuwa nimemleta tu kwa sababu nilikutana naye njiani huko, sasa alikuwa hapafahamu hapa.
Nashukuru.
Umwe na wakati mwema.
Utaelewa yote kwa wakati, lakini nakutahadharisha usikaribie sehemu ya msitu, hasa upande huu wa magharibi.
Mapenzi yao na Whozu hayatoota kabla sijaweka zaidi laana yangu juu yao. Wandaga wangoloka gabiga watakalaka wabagagie wadalakia wadedilo lilawi la wawili lila wika palale eh.
Ulikuwa unahitaji damu ya nani mtukufu wangu?
Nahitaji damu ya babu yake Whozu. Mzee Simba ndio ngao ya huyo kijana.
666 hatujawahi kufeli kwenye majambo yetu.
Whozu, mbona mzee anatetemeka?
Babu, mbona kama unatetemeka? Kuna shida?
Leo jioni uende mtoni ukachukue unga wa mlungu kabla hujakutana na yule msichana.
Mambo
Poa, mambo.
kwa samani kaka. Njoo tuongee kidogo. Kaka, yule binti yule ndio yule binti mpya alokuja kijijini niliyokuambia.
Ana kitu.
Sasa Shadafa, nilikuwa naomba wewe uende ukaendelee na shughuli zako, sawa? Tutaonana baadaye. Mimi kuna jambo nataka nizungumze naye kidogo.
Sasa usiniambie kitu, niambie unataka umchane, umwambie ukweli. Na kama unashindwa hiyo kazi, ni bora uniambie mimi niende nikamchane live pale kwamba unamuelewa. Ujue muda mrefu sana nimekuona huna demu. Sasa hii ndo nafasi yako, zungumza naye vizuri. Mtoto mwenyewe anaonekana kashalegea huyo. Baadaye tutakapoonana, nataka jibu la kwamba mtoto analika au haliki. Umeshindwa kutongoza, nenda kasikiliza hata nyimbo za Jay Melody. Tunaelewana? Mwanaume hatakiwi kuwa domo zege. Tunaelewana vizuri? Ukishindwa na kukataa, mbwa wewe. Haya, mimi naondoka. Kazi njema.
Whozu, nikikwambia nikiwa karibu na wewe nahisi kuwa salama na mwenye amani, unaweza ukanielewa kweli?
Unajua mimi sikujui vizuri, ila naamini moyo wako hauna kiza. Nafikiri huwa ni mwanzo wa kila kitu kizuri. Bila shaka unaelekea kuteka maji, naweza nikakusaidia na nikakusindikiza.
Kwa jina la kijiji hiki cha Kiza, naomba mapenzi yao yavunjike kabla haijaota mizizi.
Babu, kuna msichana mpya amekuja kwenye kijiji na leo umenifanya nistaajabu sana.
Wakati unatetemeka pale muda ule, uliniambia kwamba niende nikatafute unga wa mlungu mtoni kabla sijaonana tena na ule binti. Hivi unaweza ukaniambia ulijuaje kama nimekutana na ule binti ikiwa sikukwambia chochote? Maana nilitamani kukuuliza ila nikakaa tu kimya kwa sababu Shedafa alikuwa pale.
Mjukuu wangu, sababu ile ile niliyokutaka utoke mjini uje kijijini kipindi kile, ndio sababu niliyomtaka yule binti atoke mjini aje kijijini.
Kwa nini usiniambie hiyo sababu sasa hivi?
Wakati bado, ila wakati ukifika utayajua yote.
Ningependa kuwa na yeye, lakini wanakataza. Moyo wangu nalia, siwezi kuzuia.